Mpendwa, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana ni mwema sana. Ninataka nikuelekeze kitu cha msingi sana ambacho kitakuongezea ufahamu. Wacha Mungu tunashinda kwa kuwa na maarifa ya kutosha juu ya Mungu. Ziko dini nyingi zinasisitiza leo watu wawe na juhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa, na wanasahau jambo la muhimu sana. Jambo hili linasema watu wangu wanaangamizwa kwa ukosefu wa maarifa. Leo nataka nikupe maarifa. Leo nataka nijibu tu swali moja ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi, na wengine wamekariri lakini hawana fahamu ya kutosha kuhusu jambo hili. Kwa nini Biblia inamuita shetani nyoka? Ufahamu wa jambo hili utakusaidia sana kwako wewe ambaye Mungu ameruhusu uzaliwe katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Maana somo hili ni muhimu sana, sio kwa watu wa kizazi cha Nuhu au kizazi cha Yesu, ni kizazi chako. Kwa nini Mungu aliamua kumuita shetani nyoka? Kwa nini Biblia inamuita shetani nyoka? Ufahamu wa maana hii utakuongezea ukubwa katika vita vyako, utaongezea nguvu katika vita vyako dhidi ya mwovu Ibilisi. Tuanze na kusoma kitabu cha Marko Mtakatifu 1 na ule mstari wa Marko 1 mstari wa 24 na 25. Au tuanzie mstari wa 23. Maandiko matakatifu yanasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Kwa nini shetani? Kwa nini mapepo? Kwa nini majini? Kwa nini shetani alipomfuata Eva na Adamu kuwadanganya, au Eva hasa hususan yule mwanamke, alienda kwa njia ya nyoka? Sababu kubwa ya msingi ni sifa moja ya nyoka. Nyoka ni mbunifu wa kujificha. Nyoka ana uwezo wa kusogea na kusogea na kusogea na kusogea, akaingia hadi chumbani. Tumewahi kuwa nyoka aliyekuwa ndani mpaka tukajiuliza ameingiaje na akapita wapi. Chatu akitaka, nyoka aina ya chatu akitaka kummeza mnyama au mtu, hawezi kuanza kumkimbiza akiwa hapa mnyama yuko kule. Hapana, atapenya na kupenya na kupenya, atasogea mpaka anafika kabisa karibu. Kama ni mbwa anaweza kaanza kuona mkia wakati kichwa kipo, alafu anamkamata, anamfinyanga na kummeza. Sifa kuu ya shetani kuitwa nyoka ni uwezo wa kujificha katikati ya maadui zake, na hakuna kitu kibaya ambacho shetani hataki kama kujulikana hapo mahali yupo. Atatumia mbinu zote kukwepa, kukufumba macho kwamba hapo ulipo una majini, unaweza usijijue. Hapo ulipo nguvu zinazokuendeshea maisha yako hazitoki kwa Mungu. Yuko radhi akuache uendelee kuitwa mtumishi wa Mungu, kumbe unamtumikia yeye. Huyu ndio nyoka. Sasa siku hiyo Yesu aliingia kama kawaida yake katika sinagogi, Wayahudi hapo maeneo ya Kapernaum. Ndani ya sinagogi kumekuwa na waumini ambao wakienda katika sinagogi kwa miaka yao yote, lakini hawakujua kwamba wana majini, kwamba wana mashetani. Ndani ya sinagogi kulikuwa na wazee wa kanisa, kulikuwa na wachungaji. Kwa sasa naweza nikasema kulikuwa na mitume, labda kulikuwa na washemasi, kuna wana maombi, timu ya maombi ilikuwemo, lakini hawakujua ya kwamba nguvu zinazoendesha kanisa si nguvu za Mungu. Nguvu zinazoendesha hilo sinagogi ni nguvu za shetani, kwa sababu amepenya penya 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 na kuingia katika mfumo wa nyoka. Hawakujua ya kwamba injili iliyokuwa ikihubiriwa ndani ya kanisa hilo, ndani ya sinagogi hilo, ilikuwa haina uwezo wa kumfukua na kumexpose na kumweka wazi nyoka aliyejificha katikati yao. Shetani anasikia comfortable, starehe kubwa sana, akijua haujajua hapo ulipo ameweka kambi. Ndio maana akaitwa nyoka. Sasa Yesu alikuja na injili tofauti na ile ya mazoea ya kisinagogi. Injili inaitwa Gospel of the Kingdom, injili ya ufalme wa Mungu, mahali ambapo inahubiriwa, nguvu za adui zinatikisika na kuachia na kukimbia. Injili ya Yesu ilikuwa ni ile injili ambayo inamkuza Mungu, inamuinua Bwana, inaonyesha Bwana ana uwezo. Injili ya Yesu ilikuwa sio injili ambayo inatetemekea watu. Unajipendekeza kwa waumini, unajipendekeza kwa wachungaji, wainjilisti, watumishi wenzako, ili upate hata angalau mialiko kidogo, upate kukumbukwa. Injili hiyo ni injili ya mapepo. Injili hiyo ina accommodate, inaalika mapepo. Bwana alitamka injili yenye mamlaka. Kwa hiyo jinsi ilivyotolewa ilimkereketa yule nyoka. Injili ambayo inatolewa inapaswa kuwa ni injili ambayo ikiwa kuna nyoka humo ndani, kama umechoma pira, atatoka tu mwenyewe. Kale kajamaa kasema, una nini nasi e Yesu mwana wa Daudi? Vipi umekuja kutuua, mbona mapema? Yesu akamwamuru mara moja, kimya, umwache huyo mtu na uondoke, na pole katoka. Kwa nini nakufundisha jambo hili? Maandiko yanasema mambo hayo yaliwapata watu wa zamani ili kuwa fundisho kwetu. Watu wa zamani wapi? Wa Yesu? Hapana. Rudi nyuma. Kauli ambayo mapepo yaliitoa, una nini nasi? Tafsiri nyingi nimekuwa nikizipitia zinaonyesha kwamba anasema let us alone, utuache, utuache Yesu, una nini nasi? Utuache tuendelee kukaa humu sinagogi, tuendelee kumfanya huyu mama kuwa mwongo, utuache tuendelee kupiganisha hili kanisa, utuache tuendelee kumvalisha huyu mama haya mavazi ambayo yanasababisha wazee wa kanisa washindwe kusoma matangazo, wanasababisha kanisa lote linafikiri zinaa badala ya kufikiri ukuu wa Mungu. Utuache wewe Yesu, utuache humu ndani, tuendelee kusababisha hawa viongozi wao wapigaji wapige hela. Utuache Yesu humu ndani. Yesu vipi? Sasa hii kitu iliwahi kutokea huko nyuma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 12, Kutoka 14 na ule mstari mzuri, mstari wa 12. Neno la Mungu linasemaje hapa? 14:12, maandiko matakatifu yanasema, neno hili sio tulilokuambia huko Misri tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Kauli hizo walizitoa watoto wa Mungu, tena wale walikuwa wakitoka kule Misri, watu wa kanisani hawa wakimwambia Musa kwamba tulikwambia na wewe tuache. Kauli hii ndio alitoa pepo mle kanisani, kwamba mle sinagogini, Utuache na nini na wewe mwana wa Adamu? Nao watoto wa Mungu wa kwenye kitabu cha Kutoka, hao walikuwa wanavuka kuelekea Misri, walipoona kifo ugumu mbele, wanamwambia Musa, tulikuambia utuache. Mapepo na majini yaliyotamka hekaluni ndio hayo hayo yaliyokuwa yamewapagaa watoto wa Mungu ambao walikuwa wanatolewa kule Misri. Juhudi yoyote utakapoona neno la Mungu linatamkwa kwa usahihi linakuchoma, alafu badala ya kubadilisha na kukubali ukuu wa Mungu, kisha unaanza kulia, utuache, mimi nimezaliwa hivi hivi, dini hii tumeikuta, unaongea si utuache sisi, tuache, tukifa ni sisi, wewe inakuhusu nini? Kauli hizo huwa ni zina uvuvio wa majini. Kauli hizo huwa zina uvuvio wa nguvu za giza. Kauli hizo ndio ziliwasababisha wana wa Israeli waombe waachwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, yuko nyoka, huenda umenisikia na akili yako imepata ufahamu. Kwa hiyo nikwambie, sio kila jini. Kwa hiyo hii sasa, kama ulikuwa hujui, ngoja nisikie. Inawezekana umeathiriwa na injili za kisasa ambazo zinamgeuza jini kuwa mtaji wa waumini na mtaji wa kupata umaarufu na mtaji wa kupata fedha za sadaka. Hizi ni injili za masinagogi ya shetani. Wewe nikwambie kitu hichi hapa, kama ulikuwa hujui kinapatikana wapi? Katika kitabu cha Mithali. Wewe nikusomee kitabu cha Mithali 11 mstari wa 9. Si kila jini, si kila nguvu za giza zinatolewa kwa kuombewa. Huyu shetani akijificha, nyoka akigundua amegundulika ndani ya nyumba, huwa anakimbia na kutafuta mahali pengine pa kujificha, na ukifungua mlango anakimbilia huko pasikojulikana. Sasa watu wengi leo shida yao ni hii tu ambayo nataka nikupe hapa, jibu lake liko Mithali 11 na mstari wa 9. Inasema hivi: asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Sasa hapa nataka hapa, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki watapona kwa maarifa. Wenye haki haisemi watapona kwa maombezi. Sio kila kitu kitapona kwa maombezi. Wenye haki watapona kwa maarifa. Hiki ninachokueleza ni maarifa. Kuanzia sasa, anza kuwa na dini, anza kuwa na imani ya kumkuza Mungu. Toa matamshi ya kutambua ukuu na uweza wa Mungu. Ukisikia imani ya udhaifu, uwezo wa shetani unatajwa tajwa kwenye makanisa, ni kauli za kumficha nyoka ndani ya nyumba. Fungua ufahamu wako. Kwa nini? Kwa sababu fundisho linatufundisha katika fungu hili ni kwamba maarifa huponya. Ukijua ya kwamba kwa nini shetani anaitwa nyoka, yanakuponya ufahamu wako. Lakini jambo lingine la mwisho la msingi nataka ulifahamu. Jambo hili ni la msingi sana. Yesu alipokuja mara ya kwanza, kulikuwa na udhihirisho kubwa sana wa nguvu za shetani. Hivi ndivyo itakavyokuwa katika siku hizi za mwisho. Ikiwa unamwamini Mungu, kuanzia sasa anza kutambua ya kwamba injili inayoleta mabadiliko katika maisha ni injili inayohamasisha hivi ndivyo asemavyo Bwana. Huu ndio ukweli. Hii ndio dawa ya kumfukuza nyoka katika maisha yako. Ufahamu wako ujazwe na neno la Mungu. Ndio maana Biblia inasema neno la Kristo na lijae kwa wingi. Wewe kama wewe, individuality in religion, yani uwe na dini yako wewe na Mungu wako. Sawa, utatakiwa ukutane na wenzako kutiana moyo kanisani, lakini wenzako wasikukoseshe. Alafu mwambie Mungu akuepushe na kila balaa na kila hamasa ya kutaka kufanya mambo ambayo mwisho wa siku, kauli ambazo mwisho wa siku, matendo ambayo mwisho wa hiyo siku Nyoka, Ibilisi, malaika wake watapata nafasi ya kuingia kwako. Ndio maana maandiko yanasema pingeni shetani naye atawakimbia. Ninakuombea kwa Mungu wa mbinguni akupe uwezo wa kumkanyaga nyoka kichwa popote utakapokutana naye. Usiruhusu shetani akae katika hema yako. Usiruhusu kuishi maisha ambayo yataakomodate, yatampa nafasi shetani ndani ya kanisa lako. Mwambie Mungu akupe neema uishi maisha ya kiwango cha juu kabisa cha uchamungu, ambayo popote shetani alipojificha ukikanyaga anadhihirika na kukimbia kwa damu ya Yesu. Basi Mungu akubariki sana.